Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesitisha kwa muda leseni za huduma za maudhui mtandaoni zilizotolewa kwa Mwananchi Communications Limited. Sasa hii hapa ni taarifa ambayo wameweka usiku huu, ambapo wamesema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria ya Mamlaka ya Usimamizi wa Mawasiliano Tanzania, sheria namba 12 ya mwaka 2003, kusimamia huduma za mawasiliano ya kielektroniki na posta katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nyakati tofauti kati ya mwaka 2023 na 2024, TCRA ilitoa leseni za huduma za maudhui mtandaoni, Online Media Services Licenses, kwa kampuni ya Mwananchi Communications Limited kutoa huduma kwa majina ya The Citizen, Mwananchi Digital, Mwananchi na Mwanaspoti kwa ajili ya utoaji wa huduma za maudhui mtandaoni nchini. Katika utoaji wa huduma na kwa mujibu wa kanuni ya 16 ya kanuni za maudhui mtandaoni, The Online Content Regulations za mwaka 2020, Mwananchi Communications Limited anatakiwa kuto kutangaza au kuchapisha kwa umma maudhui yaliyozuiwa, ikiwa ni pamoja na maudhui yanayolenga kudhihaki au kuharibu taswira ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 1 Oktoba mwaka 2024, Mwananchi Communications ilichapisha maudhui mjongeo na sauti, audio visual content, kwenye mitandao yake ya kijamii, maudhui yaliyozuiwa kwa mujibu wa kanuni ya 16 ya kanuni za maudhui mtandaoni zilizorejewa hapo juu. Aidha, maudhui hayo yameleta tafsiri hasi kwa taifa, jambo ambalo linaathiri na kuharibu umoja ama amani na mshikamano wa kitaifa. Umma unataarifiwa kuwa kufuatia kuchapishwa kwa maudhui yaliyokatazwa na yanayopingana na sheria, TCRA imesitisha kwa muda leseni za huduma za maudhui mtandaoni, Online Media Services Licenses, za Mwananchi Communications Limited, The Citizen, Mwananchi Digital, Mwananchi na Mwanaspoti kutoa huduma za maudhui mtandaoni nchini Tanzania kwa muda wa siku 30 tangu tarehe ya kutolewa kwa taarifa hii, wakati masuala mengine ya kiusimamizi yanafanyiwa kazi. Sasa unaweza kuwa unajiuliza ni kitu gani ambacho Mwananchi wamefanya. Kupitia platform yao ya The Citizen waliweka video animation ambayo inamuonesha rais akiwa amekaa kwenye TV, alafu amewasha TV hivi. Wakati anakuwa anaangalia hii TV anakutana na watu ambao wanaongea, wahanga wa utekaji, wahanga wa matukio mbalimbali ambayo yameendelea hapa nchini. Kwa hiyo akilalamika, na hiyo animation sasa inamuonesha akiwa anabadilisha TV kwamba hicho ambacho kinaongelewa hapo kama hakimvutii. Hizo ndo animations ambazo zimezungumziwa hapa. Kwa hiyo baada ya hapo waliziondoa wao wenyewe The Citizen, na wakawa wameandika hivi: "Dear esteemed readers, we have decided to remove the animation shared on October 1st, 2024 from our social media platforms X and Instagram, as it depicted events that raised concerns regarding the safety and security of individuals in Tanzania." Kwa wanachosema kwamba wameamua kuondoa hizo animations ambazo ziliwekwa Oktoba 1 katika mitandao yao ya kijamii X pamoja na Instagram, ambazo zilikuwa zinaonyesha wasiwasi wa usalama wa watu hapa Tanzania. "Our decision to take down the animation stems from the misinterpretation it has generated, which diverges from our original intent." Kwamba uamuzi wetu wa kuondoa ama kuzitoa hizo content ni kutokana na kutafsiriwa vibaya na maana imeenda tofauti na vile ambavyo walikuwa wamedhamiria wao. The Citizen remains committed to informing the public on matters of national importance with the aim of contributing to the development and well-being of Tanzania. Kwamba The Citizen inabaki kujikita katika kuhabarisha umma katika masuala ya umuhimu wa taifa kwa lengo la kuchangia maendeleo na ustawi wa Tanzania. Regards, Mpoki Thompson, Managing Editor ama mhariri mtendaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimepelekea wamesimamishwa kurusha maudhui mtandaoni kwa muda wa siku 30 kwa kile ambacho TCRA imesema kwamba ni yale maudhui hayo yamezuiliwa, lakini pia yanalenga kudhihaki au kuharibu taswira ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.